Jelwin, mambo vipi?
Swadapta kabisa.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema, nashukuru mambo yanaenda vizuri, na kama unavyoona hapa matayarisho yanaendelea. Kwa hiyo ni kuelekea, ni kuendeleza kile ambacho tumekuwa tukikifanya, lakini tukiwezeshwa na Muumba, kwa maana Mwenyezi Mungu kutujalia nguvu na uzima na mambo kwenda sawa.
Ya, naona umepumzika kidogo, bila shaka majukumu yamepungua kwa kiasi. Nina jambo hapa kidogo kuhusiana na swala la kimichezo. Mambo yamekuwa mengi sana yanayozungumzwa, lakini kuna jambo kuhusiana na Allan Okello kwa upande wa kikosi cha Yanga. Imekuwa ni muda mfupi sana tangu ambapo timu imetambulisha kikosi, lakini yametokea mengi baada ya hapo, hatimaye kuelekea dabi, lakini taarifa zinasema kuna vilabu viwili ambavyo vinamhitaji, na kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano amethibitisha hilo. Kinachosubiriwa ni mazungumzo baina ya club na club, kwa maana hata viongozi ambao wanasimamia haya matukio ambayo yanakuwa yanatokea kwa namna hii, kuna namna ambavyo yanaweza yakaathiri mipango ya klabu hususan kwa msimu mpya ndo huu hapa unaenda kuanza. Nazungumzia kwa Yanga ambao wanamiliki mchezaji.
Ya, inawezekana kwenye situation tofauti tofauti kama sio mbili. Ya kwanza timu inaweza isinufaike kwa sababu ni mchezaji ambaye hajacheza hata msimu mmoja akiwa na Young Africans. Kama nakumbuka amecheza ndani ya muda mfupi sana, aliingia kwenye dirisha dogo msimu uliomalizika, lakini performance ambayo aliitoa ama msaada wake kwenye kikosi cha Yanga ulikuwa ni mkubwa sana. Nazungumzia top scorer wa Young Africans msimu uliopita alikuwa ni Allan Okello ambaye aliingia kwenye dirisha dogo. Hata nafasi ambayo alikuwa anaicheza si nafasi ambayo tulitegemea pengine ndo angekuwa top scorer msimu uliopita, sababu walikuwepo washambuliaji kama Dube, akina Aurelio Depp ambaye pia naye aliingia kwenye dirisha dogo, lakini bado Okello alikuja na akaachieve kile ambacho tulikiona msimu uliopita na kuwa top scorer kwa upande wa kufunga mabao, lakini pia hata kwenye assist alikuwa na assist zaidi ya 5 na kuendelea. Kwa hiyo ukitazama kwa haraka haraka kwamba Yanga wakimkosa kuna namna anaweza akaathirika. Wanaathirika kivipi? Eneo ambalo alikuwa akilicheza Allan Okello, kwa maana amekuwa akitumika kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwenye eneo la namba 10 amekuwa akicheza na tumemuenjoy zaidi msimu uliopita akiwa na Yanga akicheza kama namba 10, ndio sehemu ambayo alionekana kuwa na hatari kubwa. Hata akiwa na timu ya taifa ya Uganda, kwa maana Uganda the Cranes, alikuwa akitumika kwenye maeneo hayo, lakini pia hata kwenye timu yake ya Vipers ambayo alitokea kuja Yanga alikuwa pia akitumika kwenye nafasi kama hizo, lakini anaweza kucheza winga. Kwa hiyo Yanga wamemvuna Allan Okello kwa muda mfupi sana. Kama wanatamani kuendelea kupata matunda zaidi kutoka kwa Okello, basi hawana budi kusalia naye. Kwa kile ambacho umeniuliza, kwa mlengo huo Yanga anaweza kupata pigo, lakini kwenye kupata faida pengine anaweza kawa wanaangalia kwamba kiasi ambacho walimnunua Allan Okello kumtoa Vipers ya pale Uganda, kumsajili kwenye kikosi. Kumbuka ni mchezaji wa kimataifa na ni nyota ambaye alikuwa anahitajika na vilabu vingi sana barani Afrika kutokana na performance yake kwenye timu ya taifa, kwenye vilabu mbalimbali ambavyo amepitia. Kwa hiyo Yanga walitumia fedha kubwa kumpata Allan Okello, lakini kama wanaamua kumuuza pengine kwenda kwenye timu ambazo zinamhitaji, unazungumzia Wydad Casablanca, unazungumzia FAR Rabat. Hawa pia wana ubavu wa kuweza kukupa kiasi cha fedha ambacho unakihitaji pale ambapo wana jambo lao. Kwa hiyo Yanga anaweza kapima pia mzani sasa, fedha ambayo alitumia kumsajili Okello kumtoa Vipers kumleta Yanga, je, inalingana na ile ambayo FAR Rabat wameiweka ama Wydad wameiweka mezani? Kama wataangalia hivyo basi watakuwa kwenye swala zima la masoko sasa, kwa sababu Yanga wamekuwa pia wakifanya hivyo kwa timu zetu kubwa hapa Tanzania. Ni mara chache sana kuona timu zina mzalisha mchezaji ama kumkuza na kumfanya kuwa bora. Tumeona wakichukua nyota ambao kidogo wameachieve kitu na wanasajiliwa kuja kuongeza kitu kwenye kikosi. Kwa hiyo Yanga hawapo kwenye level ya kukuza mchezaji, wapo kwenye level ya kumtangaza mchezaji na wao kunufaika kwenye financially, kwa maana kifedha. Unakumbuka vyema sana hata Aziz Ki asajiliwa kutoka ASEC Mimosas. Dawa ambayo walitumia Young Africans kumleta Aziz Ki sio sawa na dawa ambayo Yanga walimuuza Aziz Ki kwenda Wydad. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwenye swala zima la maslahi ya timu kuona kwamba je, tunamuuza lakini tunamuuza kwa shingapi, tunapata faida ama tunapata hasara. Kwa hiyo kwa picha hiyo ya haraka haraka naangalia kwa mlengo huo kwamba Yanga wakimuuza, je, wameshapata mbadala wake wa Allan Okello ambaye anaweza akaja akaachieve zaidi ya nusu ya ambacho alikuwa anakitoa Allan Okello, ama kutoa zaidi ya asilimia hata 90 ya kile ambacho Allan Okello alikuwa anakitoa. Ni swala sasa la kusubiri na kuona.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana na nikutakie pia kazi njema.
Asante sana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.